Jamani, ujumbe huu ni kwa ajili ya wanawake. Wanawake wengi wanalalamika, wanasema kwamba wanaume wengi ambao wamestruggle nao kutoka chini, yani wamestruggle maisha kutoka chini, wanalalamika, baadaye wanaume wao wanakuja wanabadilika na wanatafuta wanawake wengine. Wengi wanalalamika sana, wanasema hivyo. Tatizo ni nini eh?
Kwa sasa wanawake wengi huwaga hawajaji kwamba huyu mtu niliyekaa naye mpaka anakuja kufanikiwa nilimtreat vipi. Wanaume huwa wanavumilia vitu vingi sana kwenye kujitafuta, dharau, manyanyaso, matusi, yani vitu vingi sana, si unaelewa vizuri eh? Lakini kimsingi yeye anavyoishi, kwa sababu yupo kwenye stage ya utafutaji, anaweza vitu vyote akafanyaje, akavitia kifuani, sawa eh? Lakini mwanamume anajua nini anachokitaka kwenye mahusiano. Kwa unaweza kuwa wewe haufiti kwenye huo mfumo, lakini akakunyamazia kwa kipindi hicho. Sijui unanielewa bwana?
Sababu anajitafuta.
Anajitafuta. Kwa sababu kipindi hicho pia mwanaume mara nyingi, mwanamume akimpenda mtu huwaga anajitahidi kumuingiza kwenye mfumo wake. Sio unaelewa vizuri? Sasa anapokuingiza kwenye mfumo, kwa sababu yeye si bado ni mtu ambaye hajajipata, wewe unaita dharau. Sijui unanielewa vizuri eh? Eh, bwana unatakiwa bwana, ndugu yangu, labda uje labda ufanye 1 2 3 4, lakini wewe hauteki consideration kwa sababu unaona majibu yao wenyewe kipindi mtu unajitafuta. Sasa mwanaume kwa sababu anajua nini anachokitafuta na anaweza kateki labda actions za kukubadilisha, kutransform ili uwe mtu ambaye yeye anamtaka. Lakini kadri anavyoenda anaona kabisa ukai kwenye ule mfumo, anakuvumilia. Kwa once kishafika sasa kipindi ambacho yeye anaweza kukaa na mtu yeyote
Amejipata sasa hapo.
Amejipata. Basi wewe huenda ukawa sio chaguo lake la kwanza. Sawa? Kwa sababu wanawake wengi huwaga hawajaji kwamba huyu mtu niliyekaa naye mpaka anakuja kufanikiwa nilimtreat vipi. Sio unanielewa vizuri? Niliplay vipi part kwenye zile plan zake? Nilimsukuma vipi? Hivyo vitu vyote wao hawavijaji. Wanachokijaji sasa kipindi kile sawa, labda umeamua kumvuta mtu mwingine ambaye unahisi kabisa anaingia kwenye mifumo yako, yuko vizuri kabisa ile. Si unajua ile kwa sababu tunajua tunachokitaka. Haujanielewa point yangu?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo sasa pale ndio mwanamke pale unakuta anakuwa dumped. Akiwa dumped ndio anakuja hivi kama kwenye kamera anakuambia, bwana nimetoka naye mbali yule. Yule alikuwa hata kitanda hana, hata nini. Vile vitu vingine ambavyo vimepelekea mwanaume kumuona kwamba huyu sio mwanamke sahihi kwenye maisha sasa hivi ambayo sasa mimi nataka nijenge familia kiukweli, uwaga hawavizungumzi. Naongea with experience kwa sababu kuna mtu ambaye nilishakuaga naye. Umeona bwana, sikufanikiwa kufunga naye ndoa. Lakini nikaja kufunga ndoa na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo naongea hii with experience. Siongei from nowhere, naongea kwa sababu nakifahamu kitu ninachokiongea. Wanawake wengi kipindi wanaume tunajitafuta, huwaga hamtupi heshima stahiki kama wanamume. Unajua mwanamume bwana, hata we mdogo, kuna heshima fulani atakiwa awe nayo. Hata watoto mbona wewe ukizaliwa na dada zako nini nini, unajua ile, yani ukiona kwamba watu wanakudisrespect mbele ya dada zako au dada zako wakuheshimu, kuna namna ile tofauti mkiwa na wanaume wote. Kwa haijalishi hata stage gani ambayo mimi ya maisha ambayo niko nayo, ninapokuwa na mwenza wangu kuna namna nahitaji kipindi kile ndo wawe mnyenyekevu zaidi na kunishauri na kunipa priority, mimi nionekane kwamba mimi kwake ndo first choice, kwa sababu mbona kuna watu wana magari, si unaona vizuri eh? Mbona kuna watu wana maisha, mimi najitafuta, lakini huyu mtu yupo, kajisema Makongoro Nyerere yupo, sijui unaelewa vizuri eh? Yani kwenye situation hizo yupo na hakuletei dharau. Ushaelewa vizuri, sometime unafeli anakusaidia, kwa ile inamjenga sasa mwanaume. Unajua wanaume tunaogopa sana kesho. Nakupa hiyo. Yaani kwamba je, huyu mtu mimi nikiwa naye, je, kesho nikiwa katika stage hii nini kitatokea? Sijui unanielewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi kabisa ambacho wanaume wengi kinawafanya kwamba wasijali huyu mtu nimetoka naye wapi, sijui miaka mingapi, sijui 50 kama wanavyosema, sijui nilitoka naye zero, sijui nini. Anaenda tu kuopt maisha ambayo anahisi kabisa yeye yatamfavor. Yatamfavor huko mbele. Kumfavor kwenye engo gani? Maisha kuna kupanda na kushuka. Si unaelewa vizuri eh? Kuna kupanda na kushuka. Je, mimi leo nimepanda. Nikishuka huyu mwenzangu kweli anaweza akatake cover? Sijui unanielewa vizuri eh? Lakini pia maisha natakiwa tuwe na watoto. Je, huyu mwanamke ana play part vipi kwenye kukuza hawa watoto? Huenda kati naishi na wewe kwenye maisha ya kawaida nimegundua kabisa hizo character huna. Lakini kwa sababu ilikuwa so stage fulani labda kwamba ile nimejipata naweza nikatoa sheria, bwana wewe inabidi iwe hivi, iwe hivi. Hata kama nikifanya hivyo wewe unisikilizi. Ushaelewa vizuri eh? Kwa usikivu manake Hauwezi kubadilika kama ni tabia yako. Haiwezekani nikaanza kuwa na hela unisikilize, najua kabisa utaigiza. Kwa hiyo mimi najua ni maigizo, wewe tabia yako ni hii. Kwa hiyo maana yake mimi nikija kuwa na hela eti ndio ujifanye unisikilize, najua kabisa ni maigizo. Ushaelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanaume kama nilivyokuambia pointi yangu ya kwanza, wanajua wanachokitaka kwenye maisha, na ndio maana hivyo vitu waga vinatokea, sio kwa bahati, si kwa bahati mbaya. Wanawake hawachukui majukumu yao perfectly, kumheshimu mwanaume wake, lakini kumsaidia kwenye michakato miwili mitatu, kumsikiliza. Hivi vitu vyote vinamfanya mwanaume ajihisi kwamba bwana, mimi hapa nipo sehemu sahihi, nipo sehemu ambayo niko comfortable. Vitu vyote wewe uvifanye. Mtu akija na kudampa, anampata mtu mwingine ambaye kwa taswira yake amemwona kwamba huyu anakaa kwenye mifumo yake. Wote utaanza kuja, mimi nimetoka naye mbali yule, nimetoka naye nini nini. Alafu kitu ambacho hata hawajui, mahusiano, hata wewe rafiki yako, kuna rafiki anaweza kuwa umetoka naye huko shule ya msingi huko mbali, unajua ile, lakini saizi sio nao. Kwa hiyo mahusiano ni ile kuclick kwamba bwana huyu mtu anaingia kwenye mfumo wangu. Ushaelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanawake wengi hawaingii kwenye mifumo kipindi cha watu wanaume wanapambana, wanakuwa na dharau nyingi sana. Kwa mimi nikishajipata kwanza nakumbuka hata dharau zako ulizokuwa unaniletea. Nilikuwa nashindwa kukwambia tu. Ushaelewa vizuri? Nashindwa kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu sina hela. Lakini sasa mimi nimejipata. Ndio hiyo sasa kuna sasa hivi kapata hela na dharau, ana nini? Kumbe sio dharau, dharau ulizileta hela, mimi nilivumilia kwa sababu mimi nilikuwa sina kitu, sielewi. Kwa hivi vitu wao hawataki kuvilalamikia. Wao kipindi wapo na mahusiano na watu from the scratch, watu hawaelewi. Mpime mwanaume wako, unaona kabisa huyu mwanaume huyu jembe kanipenda kweli. Ngoja nipambane pamoja. Kwenye kupambana pamoja, ujue principles za wanaume wanataka nini? Wanataka kuheshimiwa. Usio wanataka support. Yes, ndo mtafutaji bwana, si ndio? Msupport, fit in kwenye michakato yake, mpe nguvu anapofeli. Hivi vitu vyote wewe uvifanye. Kaja mtu kafanikiwa kwa njia zake huko. Si unaelewa vizuri? Yaani hujasupport kitu chochote, wewe kazi yako upo tu kwamba kwa sababu ni mtu wako mnachati, lakini kwenye mifumo yake yote wewe hujaingia hata kidogo, hata kidogo. Mtu anakuja kufanikiwa, anaamua kusema bwana mimi bwana ile anavuta jiko huko. Lingine, wewe sijui. Kwa hiyo ni makelele ambayo kimsingi wao wenyewe pia hawajui nini wanachokitafuta. Hawajui nini wanachokitafuta. Ushaelewa vizuri? Hawajui nini wanachokitafuta kwa sababu hata watu ambao labda wanawaheshimu kipindi wewe uko chini, kuna njia walizipita wakajipata. Kwa maana yake mtu ambaye umeona kabisa kwamba huyu mimi ndio maisha yangu, nimeamua kumchagua, usimletee dharau. Wana dharau nyingi sana ndugu Tit for Tat. Naongea with experience. Wana dharau nyingi sana. Sasa nikijipata ukianza kubadilika, kujifanya oh baby, sijui unauliza ngapi, sijui kile kitu unafanya, maana yake wewe unaniigizia. Sasa unachokiigiza mimi najua kesho naweza nikakosa, maana tutarudi pale pale pale. That's why mimi naona kabisa huyu ngoja nimpunguze, mahusiano yetu tu yabaki kwamba tulikuwa tuna mahusiano, wala sikuchukii. Lakini kwenye kutengeneza formation mpya ya maisha yangu ambayo mimi nina taswira nayo nayaona, naona kabisa wewe sio mtu sahihi. Mimi nafikiri wanaume wengi hichi kitu tuko nacho. Wanaume kwenye maisha ya utafutaji tunapofikia labda ile tumebarehe sasa, tunahitaji mtu ambao kukaa naye. Achana mazingira ile labda ya kumuoa, yani ile kama umepata labda mtu unaishi naye au kama ile uchumba labda mbali wewe una kwako, yani hivyo, ushaelewa vizuri eh? Kuna vitu vingi sasa pale wanaume ambaye hajafanikiwa anaweza kuvumilia kutoka kwa mtu wake. Lakini pia kipindi hicho at the same time wanaume kuna vitu vingi sana ambavyo anajifunza kutoka kwa mke wake, ni mtu wa aina gani. Sio kujifunza kwamba yeye afanye, no. Yaani anajifunza kwamba huyu mwanamke wangu naishi naye ni mtu wa aina gani. Mtu wa aina gani kivipi? Upande wa tabia, upande wa reactions, yani mfano mimi nimekosa jambo fulani, wewe una behave vipi, una react vipi? Lakini pia mimi kipindi nipo na mahusiano na mtu, manake najitafuta. Kwenye kutafuta maana kuna mipango ambao mtu wako wa karibu unakuwa unamshirikisha. Lakini je, yeye pia ana fit in vipi kwenye hiyo michakato? Lakini pia je, vipi anaheshimu vipi watu waliokuzunguka? Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa wanawake wengi nchi ambao wanaikosea, wao wanachojaji ni ile transformation ya mwanamume. Yaani kwamba nimemkuta labda ana kitanda tu, saizi ana kiwanja sijui. Hajaji vile vitu ambavyo maybe alikuwa anamfanyia yule mtu ambavyo alikuwa anavivumilia kwa sababu hana option. Let's say maybe hana hela. Ushaelewa vizuri eh? Mtu maybe, nikupe mfano mmoja ambao ni mzuri. Sometimes mwanamke anaweza akakuletea dharau kabisa, labda kuna mtu wake huko au kuna mtu ambaye anampa hiyo jeuri. Ushaelewa vizuri? Lakini wewe kwa sababu huna option unaweza ukavumilia lile jambo. Sasa vile vitu, ile ni action. Sasa kuna kitu kinaitwa reaction. Mwanaume once akishakuwa amekuja amefika kipindi sasa amejipata, maana yake anakuwa man with principles. Maana yake anajua kwamba mimi nifanye nini. Ushaelewa vizuri eh? Lakini pia mtu wangu inatakiwa aishi kwenye dimensions gani? Nafikiri nimejibu swali lako vizuri sana. Pia nimewaelimisha. Nimewaelimisha wakina mama.
Ndugu zangu, I'm speechless. Sasa nataka mtuambie kwenye comment chini hapa, mtuambie kwenye comment, wewe maoni yako yapoje alivyoongea mheshimiwa hapa, wewe unaonaje? Siongei sana. Oya, hii ni Tit for Tat for everybody.